Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza au kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni, ambapo hii bwana ni situation ya Nana Dolls. Nadhani utakuwa unamfahamu mwanadada mrembo anayefahamika kwa jina la Nana Dolls. Huyu Nana Dolls bwana, ni kwamba hivi karibuni mpenzi wake ambaye inasemekana kwamba ndiye amekuwa akimsupport, ambapo inasemekana huyu mpenzi wake ni mbunge huko Kenya, lakini pia yuko na familia, yuko na mke. Sasa huyu Nana Dolls tunafahamu kwamba hivi karibuni aliposti video akiwa anaonyesha mjengo wake, ambapo mjengo huo umeibua controversy. Watu wengi sana walikuwa wanajadili kuhusiana na jinsi ambavyo huyu binti alivyofanikisha suala la kujenga jengo hilo gorofa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na la kwake la kuzungumza, wengi wao wakiwa wanasema kwamba amejengewa na mwanaume, na hicho ni kitu ambacho yeye kikamfanya aingie mpaka kwenye ugomvi na Mange Kimambi, akiwa anamprove wrong kwamba yeye bwana alikuwa hajajengewa hiyo nyumba na mwanaume, bali nyumba hiyo amejenga mwenyewe, na akaposti mpaka hati ya kiwanja hicho kina jina lake na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mange ndo akamaindi baada ya huyu Nana Dolls kutaka kumuonyesha kwamba yeye ni muongo, ni kwamba Mange akaamua sasa amuexpose mpaka mpenzi wa huyu Nana Dolls ambaye ni tajiri. Huyu ni co-founder wa kampuni ya kubeti ya SportPesa, lakini pia vile vile ni mbunge huko Kenya. Kwa kitendo cha Mange kuja kuposti hizo issue ikamfanya huyu Nana Dolls ikabidi aombe radhi kwa Mange kutokana na kwamba hakupendezwa na hii issue ya huyu mwanaume wake kupostiwa huko mtandaoni, ni kama vile inamharibia kwa mpenzi wake huyo, jambo ambalo Mange akamsamehe na akafuta zile picha pamoja na video. Lakini wakati huo ni kwamba tunaweza kusema kwamba it's a little too late, tayari maji yalikuwa yameshamwagika na kila mtu akawa amefahamu mpenzi wa Nana Dolls ni nani, na ni kitendo ambacho sasa hivi hapa kimemwaga mpaka machozi Nana Dolls kupitia interview ambayo ameifanya, ni kama vile ameona wanataka kumharibia kwa mpenzi wake huyo, na akarekebisha kauli kwa kudai kwamba yeye bwana huyo mpenzi wake ni kwamba wakati yeye amekutana naye alikuwa ametengana na mkewe, japokuwa sasa hivi inasemekana kwamba yupo tena na mkewe, lakini haijawa confirmed. Hivi vitu vyote ni allegedly, yani vinasemekana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na Nana Dolls amemwaga machozi kuhusiana na hii issue, akiwa anadai kwamba kwa namna moja au nyingine imemgharimu baada ya Mange kumposti yule mwanaume mpya wa Nana Dolls, ambapo inasemekana kwa mujibu wa Nana Dolls mwenyewe, ndio maana anasema kwamba amenyosha maelezo akiwa anadai kwamba kuna kipindi alikuwa anasapotiwa fedha za matumizi. Hizo fedha za matumizi alikuwa anajibana na kwenda kuendeleza ujenzi wa gorofa lake hilo, na amekiri kwamba gorofa lake hilo limejengwa, limekimbia haraka haraka mara tu baada ya kuingia katika mahusiano na huyo boyfriend wake. Kwa kitendo cha kupostiwa yeye hakupendezwa nacho, lakini kwa sasa hivi anadai kwamba kila kitu kiko sawa kati yake yeye na huyo jamaa baada ya Mange kumposti. So hapa kuna page ambayo ameandika kwamba mwanamitandao na video vixen maarufu nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Nasma Hassan ama Nana Dolls ameamua kuvunja ukimya baada ya dada wa taifa kumlipua bomu la nyuklia kuwa amejenga nyumba yake kwa kutegemea majibaba kibao aliyokuwa yuko nao kwenye mahusiano kama amewaweka foleni. Nana Dolls amesema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na mwanaume mmoja tu ambaye ni mbunge huko Kenya, hao wengine amesingiziwa tu. Nana Dolls alisikika akizungumza kwamba kwa sasa nina mwanaume mmoja tu ambaye ni mbunge wa Kenya huko, pia sio mwanaume wa mtu kama ilivyosemekana au kama watu wengine walivyokuwa wakizungumza, na mke wake walishaachana kitambo sana. Nana Dolls ameweka hiyo mada clear. So ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.